Uhali gani mtazamaji wa BBS Media, mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha, Roger Mo akiwa nyuma ya kamera, tukiwa tunaendelea kukuletea zile habari za michezo ambazo zime make headlines nchini Tanzania pamoja na kimataifa. Na leo bwana, story kubwa ambayo tutaenda kuijadili hapa bwana ama kuizungumza ni story ya juu ya uzinduzi wa jezi wa Dar es Salaam Young Africans ambao wao rasmi leo wamezindua jezi zao, na tutakuwa na mchambuzi wetu hapa bwana, friji bovu anasema umeme wa buku alafu friji ni bovu na tayari mwisho wa mwezi umefika, kuna makato pale ya buku pia anatakiwa. Tutaenda kujifunza ama tutaenda kusikia mengi kutoka kwake, lakini mimi sitaki kuwa msemaji sana. Nadhani tuungane naye ili aweze kutuambia mawili matatu ambayo wewe unatamani kuyafahamu ama unatamani kuyasikia kutoka kwake. Bwana, mambo vipi?
Bana fresh mambo.
Mnyama.
Sana sana sana.
Umeona uzi?
Uzi wa Yanga Afrika? Uzi wa moto sana. Uzi wa moto sana.
Yes, kabla tujaenda kuzungumza kwenye masuala ya quality na ubunifu wa nini, moja vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa ni kama jezi zimechelewa. Ni leo Alhamisi, manake mashabiki na wanachama na siku tatu tu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wana event yao ya siku ya wananchi. Unadhani kuchelewesha kutoa kwa hizi jezi unaweza kukaathiri kwenye siku ya wananchi?
Ya, kwa namna moja ama nyingine itaathiri kwa sababu mashabiki huwa wanapenda jezi mpya na hata wale ambao wamechukua tenda kwa ajili ya kuuza jezi mara zote wanapenda sana jezi zao zinunuliwe, na kununuliwa kwa jezi sana ndo wao kunawafanya waweze kuwa na nguvu pia na msuli wa kuweza kufanya mambo makubwa ndani ya klabu ambayo wanaihudumia. Sasa ukiangalia Yanga wamechelewa sana. Mimi nilikuwa natarajia pengine wananchi wangefanya uzinduzi walivyosafiri kwenda kule Katoro. Nitarajia pengine wangefanya uzinduzi huko. Kwa sababu wamefika hadi pale Bukombe, na walifika hadi kwenye ule uwanja wa mpira wa miguu pale.
Imeweka full house.
Full house ile pale, mashabiki wangenunua sana jezi pale. Na niwaambie tu Kahama, Geita, Shinyanga, Mwanza watu wana pesa sana. Yaani katika mikoa ambayo ukipeleka jambo lako pengine jezi zote ambazo wangepeleka hata kama ni container mbili zingeisha, ni kanda ya Ziwa. Kifupi Yanga msimu huu wamefanya makosa katika eneo hilo, wamechelewesha jezi na pengine msimu ujao wanapaswa kuzingatia hilo kwa sababu leo ukitaka shabiki wa mkoani kufikiwa na jezi zikawa mtihani, ingawa tayari najua mikoa mbalimbali tayari jezi wameshazifikisha. Kwa sababu kabla ya uzinduzi tayari wale waliofanya pre-order wameshapata jezi zao za kutosha tu kwenye maduka yao. Sasa issue inakuja kuanza kuuza na watu kuanza kukimbia kwenye haya maduka. Inawezekana mtu labda alikuwa ameweka pesa yake muda mrefu alikuwa nayo, lakini alivyoona inachelewa pesa yake akaitumia. So kwangu nafikiri hiyo ni somo Yanga wanapaswa kujifunza sana katika eneo hilo, ili next time wafanye uzinduzi mapema kama ambavyo pia wenzao wamefanya, kwa sababu Simba tayari jezi zao ziko mtaani na zimeanza kuuzwa kitambo tu, watu wanafurahia. Leo ni kama siku ya tano kama sikosei. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kupata somo katika hilo.
Yes, tuzungumze kwenye ubunifu. Moja ya sehemu ambayo huwa inaleta utata sana, ubunifu na ubora wa jezi. Kwa namna ambavyo umeziona jezi hizi, nini comment yako?
Kiufupi nimeona jezi kali sana. Yanga msimu jana kuna makosa madogo madogo aliyafanya katika eneo la jezi. Kuna mambo ambayo ni unnecessary aliyafanya. Kuna ile jezi ya nyumbani ilikuwa kama jezi na msalaba hivi. Lakini haikuwa na kuvutia kwenye macho ya watu wengi. Hata wao mashabiki wao wenyewe walikuwa wanasema sana sana pia mashabiki wa Yanga kwamba jezi zao ni kwa sababu tu ni jezi za club, lakini hazikuwa kwenye quality ya jezi zao ambazo wamekuwa wamezoea. Ukiachana na quality, hazikuwa kwenye ule wanasema ubora katika eneo la kudesign. Design yao haijakaa vizuri. Na ndio maana pia uliona Yanga baadaye walikuja walitoa jezi hadi mara tatu. Wakatoa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Wakasema kuna maharamia, watu wanafyatua jezi, jezi fake ni nyingi na nini. Lakini ni kwa sababu of course jezi ya kwanza haikuwanogea, wakajaribu kuvuta ya pili mpaka ya tatu. Msimu huu Yanga wamepiga wanasema wamepiga bomu mochwari. Kwa maana kwamba wameshtua na jezi ambazo wamezitoa. Yaani ghafla tu wameleta jezi alafu jezi zote kali. Kwa sababu mimi ukiniambia jezi ipi ya Yanga ambayo labda naweza nikailetea comment mbaya, nitakuwa sioni jezi ambayo naweza nikaitolea comment mbaya. Nimeona jezi ya nyumbani, ile jezi ya kijani kwangu mimi ni jezi bora sana. Nimeiangalia uzuri mimi hizi jezi mapema kabisa kabla ya wao kuzindua tayari nilishaona. Niko karibu sana na watu na niliona ni quality. Ile jezi ukiishika ni nzito sana, lakini ile jezi haipauki. Unaweza ukafua miaka 3 kwa maji yetu haya ya chumvi ya Dar es Salaam na ile jezi wala isipauke.
Lakini ile jezi hata uifue vipi haiwezi kutanuka. Ile jezi material yake ni jezi fulani ambayo inakuachia wewe mwenyewe uhuru. Kama unavaa labda X3, ukivaa X2 inakutosha kabisa kwa sababu ni jezi ambayo inavutika, sio? Kama unavaa X2 ukivaa X1 inakutosha kabisa. So ni jezi ambayo material yake ni kama yale material ya Ulaya. Yaani jezi za Ulaya ukizivaa, mfano zile jezi original, sio hizi ambazo wanabumba labda unakuchukua Kariakoo. Jezi zile za kule ambazo unanunua labda kwa dola 100, dola 200. Zile jezi kwanza ukivaa jezi zile una feel kwa sababu jezi inavutika na kuachia space. Hata ukila yani kuna nafasi inabaki. Ile jezi ambayo ukivaa inakung'ang'ania kama inataka kukunyonga. Kuna jezi ambazo nilikuwa naziona za vilabu vyetu Sio za msimu huu, za misimu fulani nyuma.
za msimu huu.
Ukivaa hiyo jezi, ukienda mahali umekula umejikunja hivi, unabana unataka kupaliwa.
Yes, lakini
Hii ya sasa ya kijani. Kwanza nawapongeza Yanga, design ni kali sana. Ukiangalia mikato ya jezi na jezi ilivyozingatiwa, jezi kuna hii michirizi miwili imepita, daima mbele nyuma mwiko, imeshuka pap, daima mbele nyuma mwiko, haijaharibu, haijaathiri rangi ya jezi ya Yanga. Unajua jezi za Yanga, misingi ya jezi zao ni kijani na njano na ile nyeusi. Sasa ya njano miaka mingi iliyopita ilikuwa na inakshi hadi inaharibu ule uhalisia, na ndio sehemu ambayo tulikuwa tunasema Yanga Afrika bana, Yanga mnazingua jezi hii inaharibu uhalisia. Yanga ni tunajua ni kijani,
kijani na nyeusi ndio walikuwa wanaonekana wanaua.
Yes, lakini Yanga walikuwa wanashindilia jezi na mambo mengi sana. Utaona hapa ameweka magorofa, majengo, sijui manini. Utaona hapa amerundika watu wengi, wanasema wao ndio wapigania Yanga yao na nini. Wazee wao wa zamani waliopigania Yanga kipindi cha nyuma kina Mzee Karume. Sasa ile ilikuwa inaondoa uhalisia wa jezi. Jezi ya mpira wa miguu sio jezi yenye mambo mambo mengi. Jezi ya mpira wa miguu inatakiwa ikisimama pale mtu ajue hii ni jezi ya mpira. Hii sio jezi ya mambo ya kisiasa. Hii sio jezi ya kuhamasisha vitu fulani. So ndivyo ambavyo hata Ulaya wanafanya. So Yanga msimu huu kudos kwao. Kwanza wamezingatia miiko na misingi ya jezi ya kwao ya nyumbani. Ni kijani alafu kijani kibichi, ile kijani kabisa. Alafu ukiangalia ile jezi hata ukilala ukasema mimi navaa hii jezi ukazima AC, ile jezi inakupepea. Kwa sababu pembeni kuna cheke cheke fulani hivi.
Friji.
Pembeni kuna cheke cheke fulani hivi ambayo inaingiza hewa.
Upepo kanaingia.
Sana, ka upepo kanaingia. Mbona umeshtuka?
Nimeshtuka.
Sasa unawasha AC ya nini uvaa jezi? Jezi zote zile zangu ukivaa. Sijui kuna hali ya hewa ya joto. Hakuna haja ya kuwasha AC wala kuwasha sijui feni. Unapepewa tu vizuri kwa sababu kuna ubaridi fulani unakupitia fresh. Jezi imenyooka sana, nimeangalia ni heavy, jezi ni nzito.
Tuzungumze kwenye jezi ya black. Mara nyingi tunajua Yanga wana rangi kijani, nyeusi na njano. Na mara kadhaa inapotokea njano huwa wanaweza wakaleta rangi ambayo ni kama gold. Lakini safari tumeona wana jezi ya kijani, wanayo ya njano, lakini bado wameendelea kuingiza rangi ya gold kwenye jezi zao kupitia kwenye jezi nyeusi. Unadhani ni rasmi sasa Yanga wanathibitisha kwamba wao na rangi ya gold huenda akawa ni sehemu, kiacha rangi ya njano, rangi ya gold ikawa ni sehemu ya taratibu zao?
Yes, ukiniuliza jezi ya tatu, third kit, ile jezi ya maana sana. Yani kwa sababu ile inahusisha mashabiki moja kwa moja. Jezi za wachezaji ambao wanavaa uwanjani, nimetoka kuelezea jezi ya kijani ni kali, jezi ya njano pia ni kali, haina mambo mengi, unanielewa vizuri. Lakini jezi ile ya tatu, third kit, ile ni jezi noma sana. Ile sasa ndio what jezi, kwa sababu ile kit imezingatia zaidi mashabiki wanataka nini. Mashabiki wanapenda jezi neutral ambayo haina mambo mengi. Mashabiki wanapenda jezi ambayo ukivaa mahali unaonekana wewe ni mtu fulani wa klabu fulani. Yanga wamewazingatia sana mashabiki wao, tofauti pia na misimu mingine. Ukiangalia kuna ile nyeusi wamezingatia, alafu kuna ile gold. Ile nyeusi wameweka upande wa kulia, gold upande wa kushoto. Ile gold ile inamaanisha dhahabu. Yanga mashabiki wao ni mashabiki wa dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu ni mashabiki ambao wameipambania ile klabu yao kwenye makombe. Yanga ndio timu inaongoza kuwa na makombe mengi, makombe 32 ya ligi. Yanga Afrika hawa makombe mengine domestic wamechukua hapa nyumbani. East African Central, Yanga ndio timu namba 1 kwa makombe, sio naelewa vizuri. Ndio timu namba 1 ambayo imeseti standard yake ikiwa na hiyo consistency ya kushinda mataji. Na pia ndio timu ambayo imeseti standard yake ya kumpiga mtani wake wa karibu, sijui naelewa vizuri.
Ukiangalia head to head, Yanga ndo amefunga magoli mengi, ndo ameshinda mechi nyingi, ndo ana magoli machache, ana rekodi bora, ana takwimu bora sana mbele ya mtani wake. So Yanga mashabiki wao ni wa dhahabu, lakini mashabiki wao wa dhahabu kwa sababu gani? Pia kwa sababu jambo lao akiamua liwe linakuwa. Hatutaki, hatutaki, tunataka, tunataka. Yanga ni watu ambao wako tayari kufanya jambo lolote ili timu yao ipate mafanikio. Mashabiki wao hawaogopi. Ndio timu ambayo inaweza ikapiga pressure hata mamlaka na jambo likaahirishwa na jambo likaenda hivi Kama lililotokeaga.
Kama lile pale.
So Yanga mashabiki wao ni wa dhahabu, wanapenda timu yao, alafu ni watu ambao wana misimamo. Sasa Yanga wamewapa zawadi kubwa sana. Hii zawadi waliowapatia Yanga Afrika ni kuwapa jezi ambayo inaitwa jezi ya dhahabu. Jezi ya dhahabu kwa mashabiki wa dhahabu. Madini unapochimba kuna weusi weusi, lakini ikishanyambuliwa, ikishasafishwa inakuwa gold. Ushawahi kuchimba madini ndugu yangu?
Nayo kidogo elimu.
Sasa mimi naongea hapo, mbona kama unang'ata maneno?
Yes.
Ikishafanyaje?
Ukishasafisha gold.
inakuwa Yes. Kwa hiyo ni jezi ya dhahabu kwa mashabiki wa dhahabu. Na ile jezi ukiangalia vizuri unaweza ukaivaa kanisani vizuri kabisa. Ile jezi sehemu yoyote ya starehe, Kula bata.
Ni mtoko.
Yes, ni mtoko. Na kingine, ile jezi ukienda kuoa Usukumani wanatakaga ng'ombe wengi. Ile jezi unapewa mke bure. Kwa nini? Kwanza wanaangalia mtu aliyovaa ile jezi. Ile jezi ni jezi ya dhahabu.
Kameramani, naomba rekodi vizuri hapo. Ile jezi ukienda Usukumani?
Ile jezi ukienda Usukumani, kuchagua wake, leo Msukuma akimoa mwanamke mweupe, unaambiwa ng'ombe 50 hadi 70. Lakini ukienda umevaa ile jezi ya dhahabu ya Yanga, upande nyeusi upande dhahabu, unapewa mke bure. Yaani hautaulizwa kuhusu jezi kwa sababu anajua huyu aliyovaa jezi ana akili timamu. Huyu aliyovaa jezi hana shida au tatizo la afya ya akili. Huyu aliyovaa jezi ni mtu shupavu, ni mtu shababi. Unapata vizuri, ni mtu smart. Na ile jezi mimi naipa jina, ile jezi inaitwa jezi ya GSM wa Katoro. Kwa sababu GSM wa Katoro yule ni tajiri, ana hela. GSM wa Katoro? Ana hela sana.
Ndio maana wamheshimisha pale, wameweka gold na walimfuata kule.
Si ndio? Aliwaalika kule, akagharamikia kila kitu, na sasa Yanga wamemheshimisha, wamepiga jezi ya dhahabu, jezi ya GSM wa Katoro, kwa sababu ukiangalia pembeni nyeusi, alafu huku kuna gold. Gold kwa maana ndio GSM mwenyewe wa Katoro, kwa sababu ile si mzee wa midhahabu tena. Kwa hiyo Yanga wakivaa ile jezi ya tatu, third kit, wajue kabisa kwamba wamevaa jezi ya GSM wa Katoro, jezi yenye pesa. Na ile jezi shabiki wa Yanga akivaa kaenda Katoro, akakutana na GSM wa Katoro, anaokota midola.
Sawa, tumalize kwenye eneo la jezi feki bwana. Ulizungumza issue ya jezi feki ambayo ilifanya Yanga kwa watoa jezi kwa awamu tatu msimu uliopita, si ndio? Lakini watani wao pia tumeona msimu huu na wao wameshaanzisha kampeni ya kukamata jezi feki. Unadhani ni nini kifanyike ili kutibu ugonjwa huu wa upatikanaji wa jezi feki nyingi kuliko original sokoni?
Huo ni ugonjwa ambao kuisha ni ngumu sana. Yaani unaweza tukakesha hapa na bado ukakosa ufumbuzi. Ni kama tu watu wanauza madawa kulevya. Enzi na enzi, watu wanapambana, wanapambana, wanatumia nguvu, wanatumia nguvu. Bado hiyo vita imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo vita ya kutoa jezi feki na kuuza jezi feki ni kama vita ya kuuza madawa kulevya. Ni ngumu sana kwa sababu watu wako hapo ndani. Wewe imagine Simba wametoa jezi juzi tu, tayari watu washafyatua. Nyingi sana zinauza jezi feki. Wanaanza kukamata, lakini mwisho wa siku hatujui hatima yao inakuwaje, kwa sababu ukimkamata yule pale msimu ujao tena utakuta anafyatua tena. Unamkamata huyu msimu ujao tena anafyatua huyu. So inahitajika serikali iweke nguvu kuwasaidia hawa watu ambao wanaweka hela zao, kwa sababu hawa ni watu ambao wameacha kazi zingine, wameamua kuwekeza kwenye mpira. Leo Jeruti anazungumza, anasema yeye hapambani kwa ajili ya wanaotengeneza, wanaofyatua jezi feki kwa ajili ya Simba tu. Yeyote ambaye atakayekamata kwenye operation ya kutafuta jezi feki, hata kama ni jezi ya Yanga, yeye atamkamata mtu ambaye anafyatua jezi za Yanga kwa lengo la kufanyaje, la kuhakikisha hawa wafanyabiashara wananufaika na hii biashara wanaoifanya. So hebu wangeacha hawa watu wako ndani hawa. Hawa watu hawataki kuona watu wengine wananufaika, hawataki kuona watu wengine wanafanikiwa kwenye biashara yao. Hii ni vita ya kiuchumi, kusema kweli inawaumiza sana, na sijui lini itafanikiwa kuisha, kwa sababu leo unakamata huyu, kesho anafyatua mwingine. Yaani huyu anatokea huku, huyu anaingilia huku. Nafikiri serikali ingeweka msisitizo na mkazo ili kuwasaidia watu hao.
Shukran sana.
Bwana, asante sana.
Yes, bana, mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha, Roger Mo akiwa behind the camera, alikuwa anasimamia hapa kuhakikisha unapata picha ambayo ni quality lakini na sauti ambayo imenyoka kweli kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii @bbs_media.